Nashukuru sana Pauline Mwango kwa kuisoma taarifa hiyo kutoka kaunti ya Mombasa. Mtazamaji, joto la kisiasa linapoendelea kushika kasi maeneo mbalimbali humu nchini, ngoma zikirindimiwa, baadhi ya vigogo wanaomezea mate kiti cha urais aliokuwa mbunge wa Funyula Daktari Paul Otuoma naye anatoa wito kwa kinara ODM Raila Amolo Odinga kushirikiana kwa karibu sana na vinara wanaokamilisha ule muungano wa OKA, akimzungumzia Musalia Mudavadi, kinara wa chama cha ANC, kinara wa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, seneta wa kaunti ya Bungoma Moses Masika Wetangula ambaye ni kinara wa chama cha Ford Kenya, seneta wa Baringo Gideon Moi ambaye ni kinara wa chama cha KANU. Akizungumza kwenye hafla moja ya mazishi eneo la Lwanya, eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia, kiongozi huyu anasema kwamba licha ya Raila kuwa na ushawishi mkubwa sana na kuwa na lengo la kushinda uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, kuungana na viongozi hao kutamwezesha kuwa na nafasi nzuri zaidi ya kuvuna ushindi wa kiti hicho cha urais.
Nataka kuambia tu familia yetu hii ya ODM na wale wa handshake team that itakuwa muhimu tuweke mipango ambayo itasaidia kurudisha wale wote ambao wamekuwa wakisimama na baba wawe ile timu yake ya NASA. Sisi tunataka tuwarudishe wote, na ndio nafurahi juzi alipoenda ile nini kuzindua kwa Kalonzo, na nimesikia vile wakina Kalonzo wamezungumza wakiwa kule Bungoma ya kusema kwamba hii saa ingine kelele ndugu zetu wanapiga ambayo hawaelewi siasa. Siasa lazima watu watafutane, watongozane, tukuje pamoja. So ile saa ingine nasikia wakina Malala wanapatiana conditions kali kali kwa kina Musalia. Hii si vitu tu ya kusimama, siasa ni vitu ya kujipanga. Mimi ningetaka hiyo timu ijipange tena pamoja, warudi pamoja na baba ili tuweze kwenda Canaan pamoja. So mimi naunga mkono sana juhudi hizo za kujaribu kuleta wale ambao labda kwa sababu moja ama mbili walikuwa naona ni kama wamekosana. Kwa sababu ukiuliza iko makosa gani, huwezi ambiwa ati tulikosana nini. Tulienda kuwinda na vile tunaambiwa swara alichukuliwa. So we must again go back, sharpen our tools na turudi tena kuwinda. So mimi nitakuwa naunga mkono hiyo azimio ya kuleta Wakenya pamoja, na hiyo azimio pia ya kusema ile timu ambayo imekuwa na baba isisambaratike, tujaribu tuirudishe, ili kama Uhuru wameleta aongezee tu kwa zile sisi tulikuwa nazo, ili tuweze kwenda pamoja, tusiwe wazito wa kupeleka mkono. Na hata wale ndugu zetu ambao wana surround some of our brothers, tuwaambie that politics saa ingine sio hasira mingi. Politics pia ni kuona kwamba what is our aim, what is our interest. Usikuje tu ukasema ati Musalia usipoenda kwa debe mimi nitakuruka. Sasa unaruka ukienda wapi?
Hivyo ndivyo mambo yalivyo kwenye joto la kisiasa, baadhi ya sehemu ambazo pia zitakuwa zinaangaziwa kwenye shughuli nzima ya mpango huu wa Nyota Asubuhi. Mtazamaji.